Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Jarida la African Music Promotion la kule nchini Nigeria limechapisha kupitia ukurasa wao wa Twitter Top 10 Songs in Africa, yani nyimbo 10 bora au nyimbo 10 ambazo ziko juu Africa kwa sasa. Na baada ya African Music Promotion kuchapisha hizo Top 10 Songs in Africa, hatimaye orodha yao imekuwa gumzo, lakini sio kwamba wanabuni, wanaangalia nyimbo ambazo zinachezwa sana kwenye radio na TV, lakini pia wanaangalia nyimbo ambazo hata kwenye digital zinakimbiza kwelikweli. Sasa nikiangalia hapa kwenye orodha yao, Nigeria, nchi ya Nigeria imeingiza wanamuziki takriban watatu, lakini kuna South Africa, kuna Tanzania na nchi zingine. Kubwa ni kwamba kwa Tanzania pia hii chart ina trend sana kutokana na baadhi ya wasanii ambao walitegemewa labda wangeonekana kwenye hii chart kuwa hawamo kwenye hii chart ya African Music Promotion, hii Top 10 Songs na Africa. Baadhi ya wasanii ambao watu walitarajia labda wangewaona kwenye chart hii hawamo. Nadhani kila mtu anaposikia swala la nyimbo ambazo zinafanya vizuri Afrika katika nchi ya Tanzania, akiambiwa unadhani msanii gani anaweza kuwa kwenye hiyo chart, ataanza kuongelea Alikiba, Diamond Platnumz, Marioo, Harmonize, labda na Rayvanny na wengineo. Lakini kwa upande wa wanamuziki wanaofanya hip hop, labda ni ngumu sana mtu kuweza kuweka mawazo yako huko moja kwa moja kwamba msanii wa hip hop anaweza kuwemo kwenye hiyo orodha, na ndicho kilichotokea katika hii Top 10 Songs in Africa chart ya Africa Music Promotion. Hivi ndivyo hii chart ilivyoandaliwa au ilivyowekwa na African Music Promotion kupitia ukurasa wao wa Twitter. Top 10 Songs in Africa, namba 1 ni Asake Music kutokea kule Nigeria. Wimbo wake unaitwa Lonely at the Top. Namba 2 ni Tyler underscore ICU kutoka South Africa, ngoma inaitwa Mnike. Namba 3 ni BURNABOY kutoka Nigeria, wimbo wake unaitwa Big Seven. Namba 4 ni Adekunle Gold kutoka huko kwa Nigeria tena, wimbo wake unaitwa Ogaranya. Huo ndio wimbo wa Adekunle Gold ambao umeshika nafasi ya 4 kwenye chart. Lakini nafasi ya 5 anaitwa I Am King Promise, wimbo wake unaitwa Terminator. Hiyo ndo namba 5. Namba 6 inashikiliwa na Fally Ipupa 01 kutoka kule Congo DRC, wimbo wake unaitwa My Day. Namba 7 inashikiliwa na Didibo Official, Didibo Official, huyo ndo anashikilia namba 7 na wimbo wake unaitwa Aicha. Namba 8 inashikiliwa na J Praz, wimbo unaitwa Chiremerera. Lakini namba 9 inashikiliwa na mwamba kutoka Tanzania John Makini, wimbo wake unaitwa Bobea. Na namba 10 inashikiliwa na Ali Nchunchi, wimbo wake unaitwa Yabaya. Hiyo ndo top 10 ya African Music Promotion, Top 10 Songs in Africa. Hizo ndo nyimbo 10 ambazo kwa sasa zinasumbua sana Africa. Baada ya hii chat kutoka, rapper John Makini alikuja na kumiminiza alikuja kwanza akaipost hiyo chat kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini ameweka na caption inayosomwa namna hii: hapa ni wapi? Anauliza, tusaidie kuwaelewesha wasioelewa hapo ni wapi. Top 10 Songs in Africa, alafu akaweka hashtag namba 9 ndiyo Bobea, wimbo wake mpya, na anasema the power of good music, out now on all digital platform worldwide, link on my bio. Hivyo ndivyo alivyoandika John Makini. Nauliza hapo ni wapi? Watu wengi wamezoea tu wakiona chat za namna hii basi wanahisi ni Alikiba, ni Diamond, ni Harmonize, au ni Marioo au Rayvanny. Lakini this time John Makini kawapiga gap na ameshikilia chat za juu huko. Bobea ina mwezi mmoja na imetazamwa, imesikilizwa na watu 134,000. Hiyo ni takwimu ya YouTube ikiwa na mwezi mmoja tu huko. Sasa kwenye chat hiyo ya African Music Promotion tayari inashikilia namba 9. Una maoni gani ya kutoa juu ya hii chati ya hawa mabwana? Unakubali kwamba chati yao iko bomba au unaona kuna michongo inaendelea hapa kati? Kuna jambo liko sawa? Niwekee comment yako hapo kwenye sehemu ya comment, tuendelee kwa pamoja kupeana taarifa mbalimbali.
Lakini all the way kutoka Tanzania, John Makini Mwamba wa Kaskazini anaishikilia namba 9 na wimbo wake wa Bobea kwenye chart ya African Music Promotion. Nikuombe endelea kuwa pamoja nasi, kikubwa cha kufanya subscribe YouTube channel yetu kama bado haujafanya hivyo, ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali juu ya yote yanaendelea kutrendi mitandaoni.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,